Kwa majina naitwa Mwajuma Kombo Mkabara. Mimi ni mtoto wa marehemu ambaye ni katika hiyo familia iliyokuwa inaambiwa inaishi humu ndani. Hawa watu walikuja asubuhi pasipo kutupa taarifa yoyote ile. Walivyokuja tumeona tu kikundi cha watu waliovaa sare wakateremka, wamenikuta mimi tayari nimeshaanza shughuli zangu za biashara hapo nje. Walichokizungumza wao hawana salamu wala nini. Wao wamesema tu stop, kuanzia sasa hivi msifanye shughuli yoyote wala msiendelee na habari yoyote. Mnatakiwa muondoke katika eneo hili, sisi tunataka tuvunje. Wakati naingia ndani sasa ili niende nijue kwamba nifanye nini, tayari kuna baadhi yao wamesha na wao wakaja nyuma yangu. Walivyokuja wakanikuta nipo ndani, wakasema kwamba we dada unafanya nini? Fanya haraka uondoke, sisi tunataka tuanze kazi yetu tulioambiwa. Kwa hiyo fanya haraka uondoke. Tukaambia sasa hivi vitu nakuja, akasema hivyo vitu mtajua mnavitoa vipi, lakini mnatakiwa mfanye haraka, mfanye nini? Muondoke. Mara kuna mwingine tayari nikamshikia akashaanza kuvunja. Kwa ile hofu mimi nilichokifanya niliinua tu mkoba, kwa sababu ulikuwa una simu yangu kubwa. Kwa hiyo ndo nikanyanyua mkoba mimi nikaondoka nao. Vilivyobaki vyote ilibidi nifanye nini? Niache humo humo ndani. Sasa baadaye ndo nakuja kupata akili, nilivyokuja kufikiria nikamfuata mume wangu nikamuuliza, vipi pesa iliyokuwa chini ya godoro ulitoa? Akasema mimi sikuwahi kuitoa. Godoro lilihamishwa na nani kupelekwa nje? Akanambia mimi sifahamu. Kwa hiyo ina maana mpaka dakika hii uhakika wa kwamba pesa iliyokuwepo mle sina uhakika nao kama bado ipo au la. Ilikuwa 450,000. Na nilowahi kutoka nao ni 15,000 tu ndio iliyokuwa humu na simu kubwa.
Familia ngapi?
Yaani kwa wastani mle ndani tunaishi familia tu. Ni sisi ambao ni wakina mama na watoto wetu na wajukuu basi. Ni familia ya huyo marehemu Kombo Mkabara. Ndani kulikuwa hakuna mpangaji yoyote, ni familia tu, ila nje ndo kuna wapangaji kama hivyo ulivyoelekezwa kwamba kuna huyo wa perfume, kuna mantilia wapo, kulikuwa na wengine wamepangisha watu wa nani wa chips, wenyewe walikuwa na store yao kubwa tu ya viazi na vitu vyao vingine wamehifadhi humo, na wenyewe pia walikutwa tayari wakiwa wameshafika, lakini ndo tupo katika harakati, ndo kwanza tunaanza kazi. Mimi kama mimi naomba, kwa sababu huyu mtu yeye ametumia nguvu alizopewa na Mwenyezi Mungu, na mimi nina imani kwamba Mungu ni Mungu wetu sote. Kwa hiyo tunaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mama Samia naye aliopewa aweze kutusaidia juu ya msiba huu uliotukuta, kwa sababu huu pia ni msiba. Msiba si lazima ufiwe, huu pia ni msiba, sababu kama hivyo mali zimeshapotea mpaka dakika hii hatujui watoto tunapeleka wapi. Watoto saizi njaa zinawauma, hata akili kusema tukawatafutie cha kuwapa tulikuwa hatuna, kwa sababu tunaangalia wenye nguvu walichokuwa wanakifanya, sababu sisi tumepisha wenye nguvu wafanye wanachokiweza, sisi wanyonge tulikaa pembeni. Kwa hiyo naomba Mama Samia pamoja na jeshi lake na serikali ya Tanzania iweze kutusaidia.
Mimi naitwa Omari Pangani Mavika ambaye ni msimamizi wa mirathi ya Kombo Hamisi Mkabara. Kwamba serikali ipo na serikali inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Sisi tunaomba serikali itusaidie kwamba kuhoji huyu mtu. Tulikuwa katika meza ya mazungumzo kwamba sisi huu mgogoro hatutaki kuendelea nao, sababu mgogoro ambao umedumu miaka 38 hakuna sababu yote ya kuendelea nao. Sisi tukae chini kama binadamu tumalize huo mgogoro. Lakini tukiwa katika maongezi, unaona ili tukio limetokea unfortunately bila hata nini ile tarehe tuliyokubaliana tukutane ambayo ilikuwa ni jana, na jana kuna noti nyingine wametuma kwamba jana walikuwa hawana nafasi, Ijumaa ndio tukutane kwa mkuu wa wilaya. Na kwa mkuu wa wilaya kuna Sambode Kinyaia ambao ni mwanasheria alitukutanisha akasema sawa, nendeni mkakae nyinyi upande wa Kombo Mkabara, mje na nini na terms zenu kwamba mnataka kitu gani ili muondoke. Unaona, tukamwambia sawa. Jumanne iliyopita nikamwambia bana, mimi nachoomba, sababu hili jambo limekuwa ni la ghafla, naomba nirudi kwa mwanasheria sababu hili jambo lipo kisheria zaidi. Mimi juhudi niliyofanya, niliwaita ndugu zangu, tukaenda kwa mwanasheria, tukaongea, tukaliweka vizuri hili jambo.
Kwamba sasa hapa lilipofikia tulipeleke kwa wenzetu, lakini wenzetu hawakutoa majibu yoyote. Ghafla ndio tunaona haya matokeo.
Serikali ikusaidie nini?
Serikali itusaidie kulitatua hili jambo, sababu kuna familia hapa ambao sijajua kwamba kuanzia leo itakuwa inaishi vipi, sababu hapa kuna familia ya watu 14 ambao ni wajukuu na watoto ambao walikuwa wanaishi humu ndani. Sasa kama hivi sasa kama mnavyoona vyombo vyao vimetolewa nje, kuna watu waliokuwa wanafanya biashara walikuwa na mali zao hapa zimevunjwa, hazijulikani hizo mali. Hizo mali hatujui zimekwenda wapi, sababu wale wahusika waliobomoa hatujamkuta hata mmoja ambao nini waliohusika wamebeba hizo mali, zingine wameondoka nazo, kuna vitu vingine wamevitupa kule, sasa hatujui ndivyo hivyo au kuna vingine wamebeba. Humo ndani kulikuwa na watu wanafanya biashara, wana pesa zao, hatujui hizo pesa nazo wamebeba au vinginevyo, hilo hatujui.
Umefanya tathmini ya kujua kiwango gani cha hasara ambacho kimetokea mpaka sasa hivi?
Kwa haraka haraka bado tathmini haijafanyika, lakini kwa haraka haraka sababu kulikuwa kuna kama huyu namba 1 hapa alikuwa na duka la vipodozi. Duka la vipodozi kwa haraka haraka mwenyewe kama angekuwepo ndiye angetoa thamani ya ile mali iliyopotea pale. Lakini kulikuwa kuna kina mama pale wanafanya biashara zao, wanapika pale wao wenyewe. Nadhani katika tutakapokuwa tunafanya tathmini hivyo tutaviorodhesha, tutavifikisha kwa mwanasheria wetu tuone kwamba tunafanya vipi. Lakini sisi wito wetu tunaiomba serikali ya wilaya na serikali ya mkoa ilione hili jambo na ilione hii familia kuanzia leo itaishi vipi.
Mimi kwa majina naitwa Buruhani Musa, ni wakili wa kujitegemea. Kiufupi kadhia hii naifahamu kupitia kwa mzee wangu anaitwa Mzee Kombo Mkabara, ambaye alikuwa akiishi katika hii nyumba ambayo mnaona imebomolewa. Amekuwa na mgogoro na mtu mmoja anaitwa Maria Louis Frisch toka mwaka 87. Narudia, amekuwa na mgogoro na mtu mmoja anaitwa Maria Louis Frisch toka mwaka 87 kuhusiana na umiliki wa hili eneo, ambapo kiufupi Maria Louis Frisch alinunua kutoka kwa mtu mwingine, ambayo huyo mtu mwingine alikuwa na makubaliano na Mzee Kombo Mkabara kujenga sehemu ya kiwanja hichi, ili eneo ambalo limebomolewa. Yule mtu wa mwanzo aliyekuwa amemruhusu Mzee Kombo Mkabara kujenga kwa vibali akauza ili eneo lote bila kumtaarifu Mzee Kombo, akamuuzia mtu anaitwa Maria Louis Fritsch miaka hiyo ya 80. Baada ya hapo ikatokea mgogoro. Maria akaenda mahakamani. Mahakama ikatoa maamuzi kwamba Mzee Kombo hana haki ya kukaa hapa. Of course baada ya hapo kesi iliendelea mpaka ikafika mahakama ya rufani. Siwezi kuelezea kilichotokea hapo kwa sababu nataka muelewe msingi wa tatizo. Baada ya ile hukumu ya kesi ya mwaka 87, unatakiwa kwa mujibu wa sheria utekeleze hukumu ambayo ilikupa wewe ushindi ndani ya miaka 12. Narudia, unatakiwa utekeleze hukumu iliyokupa ushindi ndani ya miaka 12. Walipotaka kwenda mahakamani kutekeleza hukumu ya mwaka 87, walikuwa nje ya muda. Kwa mantiki hiyo, utekelezaji wa ile hukumu ulikuwa hauwezekani. Kama hauwezekani, mikono ya sheria inakuwa imefanya nini? Imefungwa. Execution ya decree au utekelezaji wa tuzo, hata leo ukitoka ukaenda mahakamani ukashinda, unatakiwa ndani ya miaka 12 uende mahakamani utekeleze kile kilichokupa ushindi. Maria akwenda mahakamani, na kimsingi sio Maria, kimsingi sio Maria. Hata watu ukiwaleta Maria yuko wapi, hawatakuonyesha. I'm not sure kama yu hai au amekufa. Ni watu wahuni tu, nadiriki kusema hivyo, ni watu wahuni ndio wanayo engineer hili jambo. Wana engineer hili jambo kama walinunua mgogoro, walinunua mgogoro wakiwa wanajua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo walivyokwenda mahakamani kutekeleza ile hukumu wakashindwa. Kama ameshindwa, ina maana milango ya kisheria inakuwa imefanya nini? Imefungwa. Uwezi kufanya tena kitu chochote. Njia sahihi na bora ni kuweza kuseto hili jambo kwa utaratibu mwingine. Watu wakae chini, wazungumze, jambo liweze kuisha kwa salama na amani. Lakini milango ya sheria kwa huyu aliyekuwa ameshinda ilikuwa imefikia ukomo. Of course tumekwenda katika hatua mbalimbali, sitaki kwenda huko.
Kwa sababu kinachoangaliwa hapa ni ile hukumu ya mwaka 87 na utekelezaji wake. Na hichi kinachokuja kufanyika si halali. Nasema kilichofanyika si halali na ni uhuni. Ni uhuni unaotumiwa na baadhi ya watu kutekeleza vitu ambavyo havipo kwa mujibu wa sheria. Sijui ushanifahamu. Walichokuwa wanataka na walipoleta ile barua ya utekelezaji wa dalali, nilimuelekeza dalali njia pekee ya kuweza kufanya hili jambo ni watu wakae chini waweze kufanya nini? Kuzungumza. Dalali alionyesha kama ana nia, akanielewa, lakini wote hapa ni hapo katikati, mimi sijui. Inawezekana alikuwa ameshalipwa na huyo mtu ambaye yupo nyuma ya ajenda. Lakini naye alipoandika barua alisema ameelekezwa na Maria Louis Fritsch, ambaye ukimleta huyo dalali hawezi kukuonyesha kwamba huyu ndiye Maria Louis Fritsch, hawezi. Na naamini hata ofisi ya mkuu wa wilaya waliokuwa naenda hilo jambo hawawezi kukueleza juu ya hilo jambo. Na walikwenda siku ya Ijumaa, ofisi ya mkuu wa wilaya alikwenda msimamizi wa mirathi, wakazungumza namna ya kulitatua hili jambo na wakapewa muda, na ilikuwa watu wakutane jana ofisi ya mkuu wa wilaya. Bahati nzuri au mbaya sikuwepo kwenye kile kikao cha siku ya Ijumaa. Tukakubaliana, wakaja ofisini kwangu wakanipa wao wanataka hili jambo liendeje. Tukaset timetable, nikawapigia upande wa pili tukutane. Wakili wa huyo mtu anayesema ni Maria, ambayo sio Maria, ni mtu mwingine na yupo hapa Magomeni na inawezekana ananisikia. Narudia, wakili wa huyo mtu anayesema ni Maria lakini sio Maria, hata Maria mwenyewe hamjui, atakuwepo hapa mahakamani, ndanaye engineer hili jambo, ndio yupo nyuma ya pazia kwa kutumia mgongo wa nani? Wa Maria, kwa sababu na uhakika alinunua mgogoro akifikiri kwamba hili jambo ni jepesi. Jana ananitumia ujumbe, wakili, naomba tukutane siku ya Ijumaa kwa mkuu wa wilaya. Sijampata mteja wangu mpaka sasa hivi, na message zipo za WhatsApp hajafuta. Kwa hiyo I have all the evidence. Kwa hiyo kumbe wao walikuwa na buy time kufanya hichi walichokifanya, na nilimueleza msimamizi wa mirathi, hawa watu siwaelewi. Inawezekana kuna syndicate kati ya hawa watu waliopanga hili jambo kuja kufanya hili jambo ghafla bila watu kufanya nini? Kujiandaa. Na in short, wameanza taratibu hizi baada ya mzee Kombo kufariki, baada ya muhusika mwenyewe kufariki, na wakawa wanajua kwamba hakuna hata msimamizi wa mirathi. Sijui nielewe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baada ya mzee Kombo kufariki wakatake advantage, ndio wakaanza kuwa wanakuja wanawaras wanafamilia mara kwa mara. Kwa hiyo kiufupi kilichofanyika ni ukiukwaji wa sheria, na nitawashangaa hata watu wa ofisi ya mkuu wa wilaya ambao kimsingi ndio walioruhusu hili jambo litokee, kwa sababu barua za wito zipo kwao, na kama walikuja askari, askari hawakujileta tu, walikuja kwa maelekezo. Shanifahamu. Na uhakika ofisi ya mkuu wa wilaya wanahusika na huu uhalifu uliotokea hapa. Na terms za mzee Kombo zilikuwa short tu. Mimi nimejenga hili banda hili lote mnaona limebomolewa toka miaka ya 80 na kitu. Fidia gharama zangu nilizozijenga mimi nikupisheni, wala sina haja na hilo. Hawakutaka kufanya hivyo, na yeye kwa mujibu wa sheria akaendelea kukaa. Kama umemruhusu mtu, umeshashinda kesi, ukakataa kumtoa, una juhudi zozote zile, ikishapita miaka 12 brother, huwezi kwenda pahala popote, na wala huwezi kwenda mahakamani kuongezewa muda wa kufanya huo utekelezaji. Manake kisha kwisha miaka 12 imekula kwako. Kwa hiyo njia pekee mbadala ya kulimaliza hilo jambo ilikuwa ni watu wakae chini wamalizane kiustaarabu. Lakini naona upande wa pili ambao wanamtumia mtu anaitwa Maria Fritsch, hata ukiwatafuta bana, tutafutie huyo Maria, mtu Maria Fritsch, huwezi kumpata.
Miaka 12 ya execution kutoka 87 itakuwa ni 99. Mara baada ya kufika mwaka 99, urasimishaji ama status ya urasimishaji wa eneo hili, umiliki ulikuwa kwa nani?
Kimsingi umiliki haujawahi kubadilika kuja kwa Mzee Kombo. Lazima uelewe kuna vitu viwili hapa. Yeye alikuwa mpangaji aliyeruhusiwa kujenga na mwenye eneo, akajenga jengo la kudumu kwa kupata kibali kutoka serikalini on ground kwamba wewe jenga, fanya shughuli zako, ishi hapa. Kwa hiyo njia bora iliyokuwa ya kumtoa Mzee Kombo Ni kumfidia kwa kile alichofanya nini, alichokiendeleza. Na ndio maana unaona kuna upande umevunjwa, upande mwingine hujajivunja. Jiulize swali, why? Yaani hiyo tu alone inakuonyesha kwamba huyu mtu wala hakuwa mvamizi, huyu mtu amekuwepo hapa kihalali, aliruhusiwa kukaa hapa kihalali, akajenga kihalali, akapata vibali vya serikali kihalali. Sasa uwezo kuja ukamvunjia bure bure. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kuna watu walinunua ule mgogoro. Na huyo Maria Fritsch huwezi kumpata pahala popote. Zonda anayetumika kwenye nyaraka zote, hata ikiandikwa barua serikalini wanamtumia yeye kwamba ndo kawaelekeza. Sasa swali ni jepesi tu, waambie bwana, naomba mniletee huyo Maria Fritsch alipo, nimtake nimuone sasa hivi. Hata jua likishuka huwezi kumpata.
Ofisi ya kata, we kama msimamizi wa shauri hili kwa upande wa ndugu wa Mzee Komba, walikupa taarifa gani kuhusiana na status ya eneo na a way forward?
Kwanza unatakiwa ujue ile eneo ni registered. Eneo linapokuwa registered manake lipo kwenye ramani na kila kitu. Na status inajulikana. Nielewe, Mzee Kombo hakuwahi kuwa mmiliki. Nimeeleza historia namna alivyokuja hapa na kipi kilikuwa kinatakiwa kifanyike ili yeye atoke hapa. Kwa hiyo status inajulikana ni ya Maria ambaye alikuwa anagombana na mzee nani? Kombo, kwamba ndiye mmiliki. Lakini nyuma ya carpet huko na yeye anasemekana alishauza na kuna mtu alinunua wakati hiyo kesi inaendelea wapi? Mahakamani. Ushanielewa? Kwa hiyo aliamua kununua ule mgogoro.
Sasa way forward kwa upande wenu nyinyi mara baada ya tukio hili la leo.
Ni kutake legal action. Naposema kutake legal action manake kuchukua hatua za kisheria dhidi ya waliofanya hayo tukio ambao tunawajua, ambao wanajulikana. Na ofisi zote za serikali ninawashangaa, kuanzia kata, ofisi ya kwa wilaya, OCD Oysterbay, ambaye kimsingi yeye kuna barua iliyotoka kwa madalali wengine na tukajibu, hawakutake action yoyote. Akaja mwingine naye nikamwandikia na nikampa majibu ya barua ya kwanza madalali wengine, akaisoma. Ilikuwa inaeleza kila kitu, zile kesi zilivyokwenda. Kwa hiyo mtu ukishakuwa katika ofisi ya utumishi wa umma, soma between the lines, elewa concept, alafu ndio utoe maamuzi. Lakini waliziba masikio. Kwa sababu sheria iko wazi na tuliwaeleza kama watu wanataka kupata ukweli waende watafute hizo kesi, watapata majibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.